Kuna wamoja ni uvivu na kuna wamoja ni kujipenda, rasa siwezi kutumika mimi wanione niko natumika. Ndio na zaidi tena kuna wengine wanashughulisha na ma WhatsApp, wakiwakia kuma telefoni ataweza kutumika, akibakia kuma telenovela, akibakia kuma television hataweza kutumika. Kwa hiyo bachene na ma television haitaishaka, iko na itaendelea kuwa watumike. Kwa mkono mmoja wa mwanaume haiwezi kwa leo. Watoto biko na tamaa, wanapenda kuvala mzuri, wanapenda kula, na wewe peke unapenda kula mzuri. Sasa unapasha utumike kusudi ukule mzuri, uvale mzuri, na unaweza kuzia hata mume wako naye nguo apendeze, aonekane mume kati ya wanaume. Ikibakia ndogo, unashughulika sasa na familia ndogo, nakula ingine, wala kama hakuna pole pole kuko wanakuja na viraka. Kwa mfano mkalitatuka na mshonea unapata ile 500 1000, unashughulika hivyo kimaisha. Tuna matatizo mengi mengi sana. Mteja analetaka nguo anasema unishonee hivi. Sasa ingine anakuja anabadilisha, hivi sivipendi, unabomoa tena, unaanza tena mwanzo. Unaanza. Lakini utajipa moyo kwa sama makali na kupanda, lakini unatuliza juu ni maisha unatafuta, unambembeleza, unaongea naye mzuri, unabomoa na unaanza mwanzo. Sio moja wala mbili, zinafika matatizo mengi. Kwa hiyo tunashona manervire, modele yote nataka nervire tunashona, mama biloke tunashona, majipe, maensemble tunashona, na pantalo za wanawake tunashona. Karibu sana Mama Dora wakaribisha na Dama Choo, karibu Kuwait Kablimbo, karibu, tunawapenda sana.
Mtoto wa kike soma, mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira.
Wapenzi wa ASOV TV popote mlipo, na wasalimu sana. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone na nawapenda sana. Yeye nimekuja kuonana na akina mama ambao wanafanya kazi ya kushona. Nina mambo mengi sana ya kuongea nao. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bila kuwasahau wapenzi wote wa ASOV TV popote mlipo, ningependa niwasalimu Darishka, Damami Manana, Dajane Masimango, watu wa ASOV hapo Sweden, watu wa ASOV hapo Stockholm, watangazaji wote wa ASOV Burundi, Tanzania na Kongo na dunia nzima. Yes, fuatilia kipindi chetu na uwe makini sana usikie ni nini ambacho tunaenda kukizungumza. Asante. Yes, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona ndo nimeshafika tayari hapa. Niko na wale kina mama ambao wanajishughulisha na hii kazi ya kushona nguo, ambao wanatupendezesha, kina mama ambao wanatupendezesha, wanatushonea nguo safi, tukivana tunapendeza. Ningependa nikusalimu sana, nakusalimia sana.
Jambo dada.
Okay. Ningependa usalimie na watazamaji ambao wako wanatufuatilia kipindi chetu.
Amjambo watazamaji wote.
Okay. Ni kina mama, najua watu ambao mnatazama kipindi saizi mnatamani kujua anaitwa nani. Ungejitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Don Chala.
Okay. Na jina lako hilo tunisikia ni mama fulani, na la kwako sasa?
Ni Chala.
Okay. Okay, hapo tunamwona kina dada mwingine, kama hatujali naye angewasalimia watazamaji wetu. Habari yako?
Jambo sana.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Machozi Lusambia.
Okay. Dama Chozi, tunaona hapa mko mnafanya kazi ya kushona nguo na ni vitu ambavyo kina mama na kina dada tukivaa tunapendeza sana. Okay. Unajisikiaje kwa ASOV TV imewatembelea?
Tunafurahi sana kwa kututembelea, kwa kutujulia hali, tunafurahi sana.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Nina maswali ambayo nataka kuwahoji na maswali ambayo nataka kuongea nao. Vipi kuhusu hizi kazi zenu za kila siku? Kitu ambacho kinapenda kuwasumbua ni kipi?
Kitu kinapenda kutusumbua ni wateja. Ndio wanapenda kutusumbua. Wateja, kuko wateja wanaleta nguo, hawaleti avance. Wanaleta nguo, hawaleti avance, kisha wanataka kia kuchukua nguo, Na wakuleta avance samwana shi tunapata shida ya kupata ile ya kutafuta franga ya avance juu ya kubashonea, kutumikisha ya kutafuta vitumikisho vya kubashonea, ndio natuletea matatizo.
Okay. Tunaona hapa ndani mko mnafanya kazi, mko wawili, lakini tunaona mashini ni tatu. Mnafanya mko wawili kwa mashini tatu au kuna wengine watatu labda hakutokea leo?
Tuko watatu, kuko na mwanafunzi mmoja mwanamke mwe tunafundisha kushona.
Okay. Yani kiufupi hapa kuna na masomo kumbe. Mnatumika na mnawasaidia watu kuwafunza kushona au mkiwafunza wanalipa hela?
Ndio wanalipa hela, na pengine ni watoto wetu tunawafundisha kwa bure, tunawasaidia juu masomo ilibashinda, tunapasha tuwasaidie
Okay. Na kama mnamfundisha mtu kushona huwa anachukua muda wa kiasi gani mpaka ajue kushona?
mwaka mzima.
Na kama mkimfundisha kwa hela analipa hela ngapi?
Hela ngapi? Alipa 20,000 kumwezi, ndio analipa.
Okay. Wapenzi wa ASOV TV, endelea kufuatilia vipindi vya ASOV TV. Na kama mnasikia kama kuna watu ambao mnataka kujifunza kusoma, kushona, hata ASOV pia nayo inafundisha kushona, hata hawa wanafundisha kushona. Kwa msikosi kujifunza kushona kwa sababu nafasi ya kujifunza ipo. Yeah, na mama hapa tunaona unapika na unafanya kazi.
Ndiyo napika nafanya kazi juu mwanamke ni kujishughulisha. Maisha ni magumu, inafaa kutumika. Watoto wanaenda shule, wamama wanasoma universite, wengine ni wadogo hawezi kupika. Napasha naemea sokoni, na kia napiga magharibi mimi nabeba. Asubuhi nachara pikia na itilia hotpot, wakitoka kwa masomo wanakula, na kipindi namaliza nashona. Ndio maisha naendelea.
Nasikia kazi ambazo unazifanya ni nyingi sana we kama mama wa familia. Na wakitoka kwa masomo wakitaka kula, wanakuja kula hapa au wanawatumanishia chakula nyumbani?
Naacha nawapikia nyumbani, watilia mubakuri, bakifika wanakula, tuonanaki tunaonana usiku.
Maana hiki ambacho kuna kipiga saizi ni cha usiku.
Ndiyo ni kesho asubuhi.
Ukimaliza kazi hapa unaweka na chakula chako ndo unarudi nyumbani.
Ndiyo nikimaliza kupika na maliza kushona magharibi usiku saa 1 narudi na bakuli langu nyumbani, naacha napigia asubuhi kisha nakia kushona.
Okay. Okay, wapenzi wa ASOV TV, hapa mnaona kuna nguo ambazo zinashonwa, kuna zingine ambazo zishashonwa. Watu wengi wanahitaji kujua labda nguo kusema uishone, mfano kanzu, kusema uishone mpaka iishe inachukua siku ngapi?
Kanzu kusema ushone inachukua masaha. Na kisa depa na modele. Kuna modele ngumu na modele nyepesi. Kama ni modele ngumu inachukua siku nzima. Kama ni modele nyepesi unashona hata kanzu mbili kusiku.
Kusiku huwa unapata wateja kama wangapi?
Kusiku ça dépend. Kuna siku napata, kuna siku nakosa. Kuna siku anaweza ingia hata 5 hata 10. Na kuna siku hata siku 3 apate hata umoja.
Tunazoea watu wote tunapenda kuvaa na ni kitu ambacho ni lazima mtu akifanye, yani kuvaa ni lazima. Sasa unapotuambia kama siku tatu zinaweza zikaisha kama haujapata watu, inakuwa ni sasa siku tatu zikiisha kama haujapata watu, wao unafika unaweza aje kuishi, labda kuhudumia familia mwa hizo siku tatu?
Mwanzo siku 3 ile maavance unanunua materiela maana madublira na vifaa vingine. Ikibakia ndogo unashughulika sasa na familia ndogo nakula ingine, wala kama hakuna pole pole kuko wanakuja na viraka. Kwa mfano mkalitatuka na mshonea unapata ile 500 1000, unashughulika hivyo kimaisha. Ni mchujo.
Okay. Tunataka uambie kitu kina mama kwa ajili ya maendeleo ya wanawake.
Nataka waambie wanawake wenzangu, tena wazazi kama mimi, haipashi kuikaa nyumbani maligala isemi kitu, bado wanapasha kujishughulisha juu kazi ndio msingi wa maisha. Hata wa baba tu watumike, wa baba tu kila siku kila siku wa baba. Hapana, wa baba na wanachoka na kuna siku nyingine wanakosa. Inafaa sisi wamama wenzangu tushimame, tutumike. Tukishatumika si wamama, wanaume watatuonea, watatuheshimu kwa sababu na sisi tunashughulika, tunafaa mchango mfamilia.
Ni kitu gani unadhani kinapenda kuwafanya wanawake wawe kwenye hizi tabia ambazo hazipendezi? Ni kitu gani kinawatumaga wanawake wengi wanakuwa kwenye hizi tabia ambazo hazipendezi? Ni kutofanya kazi au ni inakuwa tu ni mtu ndo alivyo?
Kuna wamoja ni uvivu na kuna wamoja ni kujipenda, rasa siwezi kutumika mimi, wanione niko natumika. Ndabakia nyumbani kulea watoto. Na ile ishapita na wakati wa mama tushimame tutumike. Ukishatumika mbona atakuheshimu na wengine watakuheshimu na wataziwea pengo ndani ya familia yako. Ndio na zaidi tena kuna wengine wanashughulisha na ma WhatsApp, wakiwakia kuma telefoni ataweza kutumika, akibakia kuma telenovela, akibakia kuma television hataweza kutumika. Kwa hiyo wachane na ma television, haitaishaka iko na itaendelea kuwa, watumike.
Kama ulivyomsikia alivyoongea, wanawake watumike, wanawake tutafute pesa. Pesa huwa inapana heshima. Unapokuwa na pesa, hata kwenye vikao vya familia unaulizwa hapa, unaona tufanye nini? Lakini unapokuwa hauna pesa, kwenye kikao cha familia ukiongea tu unaonekana unaleta vurugu. Kwa hiyo wanawake, tafuteni pesa. Ya kama unavyotuambia, lakini tunazoea kuna hata wanaume ambao hawaruhusu wake zao wafanye kazi. Wanahisi huenda akienda kufanya kazi huwa anaenda kufanya tabia ambazo ni chafu, labda anahisi labda akienda kufanya kazi atatoka nje ya ndoa yake.
Hapana, wewe wanaume wanawaza hivyo, ni maana ni tabia ya zamani, tena ni wivu ya wanaume na inawasumbua. Lakini mwanamke akileta moja na wale aleta mbili, inafanya kazi mfamilia. Njoo hivyo unamuacha, mpe huru mwanamke. Nikizani mwanamke haikuwa na kazi, anashughulika na kazi, hawezi enda mtabia za ovyo juu pale anapata hela zake ndio zinamfanya awe mwanamke. Lakini akikosa hela anaweza kwenda kutabia mbaya. Na ndio vile wanaume waache wanawake watumike, wawasaidie. Umoja ni nguvu mu maisha.
Kuna hii kitu cha usawa sana sana Ulaya tunapenda ukisikia kama mwanaume na mwanamke wawe sawasawa ndani, yani iwe ile 50-50, mwanamke akifanya hiki na mwanamume afanye hiki, mwanaume akifanya hiki na mwanaume afanye hiki, na wengi wanasema ndo kinaleta heshima sana sana. Wewe hicho kitu cha usawa unakipokeleaje? Ni kweli ni kizuri au wewe kwako unakisikia kinaweza kuwa labda sio kizuri?
Hiyo usawa ni sawa juu na mimi naishi ndani, kwa hiyo usawa naona ni kawaida juu kwa leo maisha ni magumu. Wanawake mkono moja, malisema aka waenga, mkono moja haivunji chawa. Kwa mkono mmoja wa mwanaume haiwezi kwa leo. Watoto biko na tamaa, wanapenda kuvala mzuri, wanapenda kula, na wewe peke unapenda kula mzuri. Sasa unapasha utumike kusudi ukule mzuri, uvale mzuri, na unaweza kuzia hata mume wako naye nguo apendeze, aonekane mume kati ya wanaume. Ndio vile wanawake tutumike.
Wewe kama mwanamke ambaye tunakuona kweli ni mtafutaji, tunakuona ni mpambanaji, hata unavyoongea tu, the way unavyoongea inaonyesha kwamba wewe ni mwanamke ambaye unajituma na unaonekana kabisa ni mtafutaji. Unatamani watoto wako watakapokuwa wakubwa, uwashauri waishi vipi ili labda wawe na maendeleo na mafanikio zaidi?
Mimi ni watoto wanawake kama vile wanaume. Wanawake nawashughulisha wasome, tena wanasoma kwa yuko university kwa leo. Asome kesho amsaidie mume wake, asimwachie mume majukumu. Na watoto wanawake wengine wasibakie tu kumaliga la wategemee wanaume. Hapana. Watumike, kuna mashuka wanafuma, wanaenda kuchuruza, naona wamwa wanapitaka hapa tena makaranga wanachuruza. Ni sawa, watumike. Mtu ni kutumika. Mwanamke atumike kusudi ampatie mume nguvu. Ndio mashauri, mwanamke atumike, moja ni nguvu, atumike, wafanye kazi. Kazi ndio msingi wa maisha. Wachache wanaume, ile ilikuwa ya zamani, leo wanamke ni kutumika. Ndio mashauri.
Ni nguo gani ambayo uliwahi labda kuishona mteja akaja akasema hapana, ulimshonea kama havyokuwa anataka?
Tuna matatizo mengi mengi sana. Mteja analetaka nguo, anasema unishonee hivi. Sasa ingine anakuja anabadilisha, hivi sivipendi, unabomoa tena, unaanza tena mwanzo. Unaanza. Lakini utajipa moyo kwa sama makali na kupanda, lakini unatuliza juu ni maisha, unatafuta, unambembeleza, unaongea naye mzuri, unabomoa na unaanza mwanzo. Sio moja wala mbili, zinafika matatizo mengi. Kwa hiyo una mwingine anakuambia sio modele nilichagua, unaanza tena, unamwanzia mwanzo tena mwanzo mpaka itoke tu mzuri kusudi afurahi. Njoo hivyo tunaishi mayo matatizo, lakini Mungu anasaidia, tunaongea mzuri na wateja, tunaongea, tunazungumza na Mungu anasaidia, tunakucha tunapata ile kidogo, tunashukuru Mungu.
Karibuni sana wateja, ni mimi Machozi nawakaribisha sana hapa kwa barabara 8. Karibuni na msikiti.
Tunashona manervire, modele yote nataka nervire tunashona, mama biloke tunashona, majipe maensemble tunashona, na pantalo za wanawake tunashona. Karibu sana Mama Dora wakaribisha na Damacho, karibu Kuwits Kablimbo. Karibu, tunawapenda sana, tutawapokea vizuri kwa usalama na amani, tena kwa muda. Chi tunaenda na wakati, ukitaka siku moja unapata, unataka siku tatu utapata. Na maana programme ni programme, hakuna koshonaje. Karibuni.
Karibuni wateja, ni barabara ya 8 Cibitoke, ukipita na Jakanyoni kuu barabara ni karibu na msikiti, ni barabara ya 8 kuja Kanyoni. Kila modele wanashona kama mlivyoona, kuna nervide, kuna sijui nini na nini na nini, vyote msikose kupendeza jamani, bei kama bure. Nawashukuru sana kwanza walonipokea na kushukuru sana kwa umenipa nafasi na ukanipa muda wa kuongea na wewe.
Asante dada, shi tunashukuru. Wanawake wengine shimameni. Ni muda wa kushimama, haiko ya kuikaa nyumbani.
Okay, na wewe pia tunakushukuru sana.
Ndio.
Na tunakushukuru kwa umetupa nafasi na muda wa kuongea na wewe.
Ndio, na mimi nashukuru kwa kia kutuvizite, tunashukuru sana. Mnifanya mzuri, lakini wanawake washimame, wasilale. Hii ni wakati wa kulamuka.
Yes, wanawake amkeni, wanawake tusimame. Uso wakati wa kulala. Huu ni wakati wa kutafuta pesa. Pesa inaleta heshima. Pesa inatufanya tuonekane watu fulani amazing. Pesa inatufanya tuwe na jeuri. Pesa inatufanya tunapoongea na tunasikika. Kwa tutafute pesa wanawake. Muda wa maneno na kuwaongea watu wengine ushapita nafasi. Kwa muda huu ni muda wa kufanya kazi. Na washukuru sana watu ambao mlifuatilia kipindi chetu, na washukuru watu ambao walinipa nafasi ya kuongea nao na kufanya interview ya leo. Na washukuru wapenzi wa ASOV TV popote mlipo dunia nzima, bila kuwasahau wamama wa Lin Shopping hapo Sweden. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Papa Jile, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatiliaga vipindi vyetu. Asanteni sana. Msisahau kulike, msisahau kucomment na msisahau pia kusubscribe. Alikuwa ni mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone. Asanteni.